Kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, TANROADS Manyara na serikali ina mpango wa kuweza kujenga daraja jipya katika hili eneo la Maramboi, kwa sababu kutokana na mvua za El Nino zilizoendelea kunyesha ziliweza kuleta uharibifu mkubwa katika eneo hili. Kama linavyoonekana, daraja limedidimia. Tupo katika utafiti na usanifu wa udongo ili kuweza kujenga foundation yetu au msingi imara wa daraja utaweza kuwa salama.
Litasaidia kukidhi mahitaji ya wananchi watokao Babati pamoja na sehemu nyingine kwenda Arusha na wengine ambao watatoka Arusha kwenda Babati.
Kwa jina naitwa Mhandisi Thomas Maarufu kutoka kampuni ya Advanced Engineering Solution iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya utafiti wa udongo ili kuweza kusanifu misingi ambayo itastahimili daraja la Maramboi. Na utafiti wetu umelengwa katika aina mbili. Kwanza, mosi ni kuchoronga katika kupata sampuli za udongo, lakini pia kuweza kupata sampuli za maji. Pili, tutapata tabia za udongo kupitia utafiti wa kijiofizikia, utafiti kwa njia za umeme. Na malengo yote katika tafiti zote hizi mbili itatusaidia kuweza kujua misingi itakwenda chini kwa urefu gani, lakini pia lengo la kujua misingi inakwenda chini kwa urefu gani ni kuona mzigo ambao utapita juu unakwenda kustahimilishwa na udongo uliopo katika umbali gani chini. Kwa hivyo kwa sisi kuwepo hapa tunashukuru sana na kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi za TANROADS Manyara. Hivyo kupitia utafiti huu tunaamini tutafanya vizuri na daraja hili itakapokuwa tayari huenda likatumika ili kwa manufaa ya wananchi wa Manyara, lakini pia wananchi wa Arusha.